Serikali ya Kenya hii leo iliwekwa kikaangoni kuhusiana na masala ya ukiukaji wa haki za kibinadamu.
Katika kongamano la kimataifa huko Geneva, Uswizi, Kenya ilikosolewa kuhusiana na namna inavyokabiliana na mauaji huko Tana, Mathare, ghasia za baada ya uchaguzi.
Mohamed Ali anahudhuria kongamano hilo na hii hapa taarifa yake.
Significant progress in the implementation of the convention.
Kenya imetajwa kama kuzembea katika masuala ya utetezi wa haki za binadamu katika kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu hapa Geneva. Mingairi na hayo, Kenya ilitajwa kama kizuizi cha kutoa ripoti ya hali halisia ya maovu yanayotendwa na idara husika. Baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Kenya yameonekana kutowajibika vilivyo na badala yake kuchukua misimamo na vyama vya kisiasa, kando na kudaiwa kulinda maslahi yao ya ufadhili badala ya kutetea wanyonge. Kwa ujumla, kesi 35 zimerekodiwa katika vituo mbalimbali vya polisi, huku 34 zikiwasilishwa mahakamani. Kati ya kesi hizo ni 6 pekee zilizosikizwa huku zingine 28 zikisalia. Idara ya polisi imekashifiwa vikali katika utendakazi wake katika maeneo ya mkoa wa Kaskazini Mashariki, ambapo ukiukaji wa haki za binadamu ilikuwa ya hali ya juu, hususan katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Serikali ya Kenya ilikuwa na kibarua kigumu ya kujaribu kuwashawishi wanachama husika kuhusiana na ghasia za baada ya uchaguzi. Operesheni Chunga Mpaka ya mwaka wa 2008 huko Mandera, operesheni ya Mathare ambapo makumi ya watu waliuawa, licha ya ripoti hiyo ya serikali kusema ni mwanamke mmoja tu aliuawa kibahati mbaya baada ya kupigwa na risasi ya polisi walipokuwa wakipambana na wafuasi wa kundi haramu la Mungiki. Mohamed Ali, KTN Leo, Geneva.